Hii movie yetu leo inaitwa Man on Fire. Mimi naitwa Lil Ckey, hapa ni Storytime 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna dada hapa anaitwa Beatrice, alikuwa na kula zake. Sasa ghafla akaingia rafiki yake huyo anaitwa Juliet bila kupiga hodi. Akaanza kumsema, "Hivi wewe una tabia gani? Eh? Unaingiaje nyumbani kwangu bila kupiga hodi? Yaani unaona kazi sana kupiga hodi." Akasema, "Ah, tatizo huyu David ndo ananichanganya." Umeona? Sasa Juliet alikuwa analalamika kuhusiana na huyu boyfriend wake anaitwa David. Basi Beatrice akaanza kumwambia, "Nishakwambia achana na mapenzi, eh? Wewe fanya kazi, focus kwenye mambo yako. Angalia mimi, eh? Na focus kwenye kula, na focus kwenye kazi, mambo yangu yanaenda. Sasa wewe unahangaika na wanaume, umeona?" Basi akaanza kumsema rafiki yake ambaye ni Juliet, umeona? Sasa akamwambia cha msingi hapa wewe cha kufanya ni ule tu hichi chakula kwa sababu sina kitu kingine cha kukusaidia. Akamsogezea chakula alichokuwa anataka kula pale. Basi muda huo huo anakumbuka kwamba huu ni wakati ambao natakiwa niende kufanya usafi kwenye nyumba ya Madam Doctor. Yaani kuna madam wake ambaye ni daktari. So huyu dada anafanyaga usafi, akasema kwamba huu ni muda ambao walitakiwa aende kufanya usafi. Basi unaambia kweli amefika kwenye nyumba ya Madam Doctor. Sasa Madam Doctor, samahani nimechelewa kidogo. Basi huyu daktari akamwambia kwamba hata hivyo kuna kitu nataka nikwambie, watoto zangu wanarudi kwenye siku tatu hizi likizo, so inabidi uwe unawahi, lakini pia kuna kazi inaongezeka hapa. Basi Beatrice kama ameishiwa positive, akasema najua kuna pesa unahitaji, nitakuongezea pia pesa yako, umeona? Basi unaambiwa kama amefly, hapo fresh sasa. Basi madamu wake akamwambia kwamba anza kazi sasa hivi. Basi Beatrice akaanza kusema kwamba yani umeone mimi nina malengo, na natulia kwenye mstari wangu huu, nanyoosha mambo yangu, mpaka mwaka huu niwe tajiri na mimi, umeona? Basi akawa ameweka malengo hayo hapo. Basi unaambiwa alivyokuwa barabarani huko anaongea na rafiki yake yule kabla hajarejea nyumbani, akaona kuna gari moja imefika hapa na ikamshusha huyu jamaa ambaye alionekana alikuwa amepigwa kinoma, akawa amewekwa hapo, wao wakawasha gari wakaondoka. Unaambia Beatrice aliamsha popo, yani alikimbia kwa sababu alihisi kwamba labda watu na wangemchukua na yeye pia. So mwisho wa siku anaangalia kwamba huyu jamaa mbona amelala hapo haamki, na alikuwa ameacha ndala zake pale. So ikabidi aanze kusogea mdogo mdogo kwamba kitu gani kinaendelea hapa? Huyu jamaa amefanywa nini kwani? Ameenda kumsogelea pale, anataka kukimbia. Huyu jamaa hata ashtuki, unaambiwa. Akagundua kwamba huyu jamaa alikuwa amefanyeje? Amezima hapa. Sasa ikabidi yeye achukue jukumu la kumpeleka hospitali kwa sababu yule madamu wake ni daktari. So akaona ni rahisi zaidi. Basi amempeleka kwenye hiyo hospitali ambayo huyu madamu wake anafanya kazi, na madamu wake akaanza kumwambia kwamba wewe unamjua huyo mtu? Akasema simjui, ila nilikuwa naona anahitaji msaada. Akasema kitu cha kwanza ungempeleka polisi. Akasema madam, polisi na mtu alikuwa anahitaji msaada, afu mimi najua kabisa ningepeleka polisi, ningempeleka polisi wangeona na mimi nipo naye. Basi madamu wake akasema una mpango gani kuhusiana na huyu mtu? Akasema huyu mtu akiamka mwenyewe anaonekana atajilipia bili zake. Si unamwona anajiweza, unamwona alivyovaa vizuri na ana nywele nzuri, umeona? Basi huyu madamu wake akasema ngoja tuone, na asipolipa pesa wewe ndo utalipa pesa. Yaani nakwambia utafanya kazi pale kwangu mwaka mzima bila kulipa pesa. Umeona? Beatrice akasema madam ataamka bwana, tujipe hope ataamka. Umeona? Basi amekaa huku akawa anawaza leo jamaa hajaamka mpaka muda huu hapo. Beatrice amelala hapo. Basi ghafla mshikaji wetu akaamka. He, Beatrice akastuka. Akasema hey, umeamka? Akasema ndio, mimi niko wapi? Wewe ni nani? Akasema mimi naitwa Beatrice kutokea Beatrice Cleaning Company, na nimekuleta hapa, nimekusaidia, ulikuwa umeshatekwa na ukaachwa sehemu. Umeona? Basi akasema naomba uniitie daktari. Basi daktari amefika hapo akasema umeamka? Akasema niambie. Huyu ni nani? Mimi simjui. Akanamwambia daktari kuhusiana na Beatrice. Beatrice akasema huyu mtu amkusaidia. Akasema naomba anipishe mara moja. Beatrice akasema mimi nilikusaidia ndio unanifukuza? Haya, poa. Akamuondoka. Basi daktari akamwambia unajisikiaje na kitu gani kimetokea? Jamaa akasema sikumbuki chochote. Akasema una ndugu ambao unawajua au sehemu yote ambayo unaweza kupata msaada kwa ndugu zako? Jamaa akasema sikumbuki chochote. Basi daktari pia akachanganyikiwa kwamba huyu hakumbuki chochote. Akamuita Beatrice pembeni huku nje. Akamwambia kwamba mgonjwa wako afahamu chochote, hakumbuki chochote. Akasema hakumbuki? Akasema ndio, afahamu chochote. Nimemuuliza vitu kuhusiana na familia yake na alipotokea na amefanya kitu gani, hakumbuki. Akasema madam, sasa tutafanya kitu gani? Akasema tutafanya kitu gani? Nilishakwambia kwamba huu ni mzigo wako wewe. Akasema mpe tu wakati, au ngoja mimi nikaongee naye, najua tu atakumbuka kitu. Akawa ameenda kumongelesha huyu jamaa kwamba wewe bwana, mimi nimekokota na nimekuleta hapa kwa ajili upate tu huduma ya kwanza, uweze kupona, uweze kujua unaendeleaje maisha yako mengine. Sasa unasemaje hujui vitu? Akasema mimi sikumbuki chochote. Akasema au ni mtego, hutaki kulipa bili baada ya kuona kwamba hii ni gharama, si ndio? Mimi sina pesa ya kukulipia bili hapo. Inabidi ukumbuke tu. Ukumbuke hata akaunti yako ya benki, umeona? Basi mshikaji akasema kwamba kwa sasa hivi sikumbuki chochote. Akasema mimi nakupa siku ya leo. Kesho nikija hapa nikute umeshakumbuka kila kitu kwa sababu mimi sina pesa ya kukulipia wewe hapa. Akaondoka zake. Basi leo kuna kuja kumwambia rafiki yake Juliet, akasema ehe, si ulijifanya malaika unajua kusaidia watu, angalia kilichokupata sasa. Hiyo pesa ya kumlipia huyu jamaa unaitoa wapi? Basi baada ya kupewa moyo na rafiki yake, rafiki yake akaanza kumponda. Umeona? Basi Huku upande wa pili bwana, kuna jamaa anaitwa Ayode. Kumbe alikuwa anajua, amepata taarifa kuhusiana na huyu jamaa wetu Richard ambaye yupo hospitali hapa. Sasa hao watu wanajuana. Na Ayode akasema kwamba vipi unaendeleaje sasa hivi? Jamaa akasema niko poa. Home anasemaje? Akasema kwamba home wako wana wasiwasi tu kidogo. Jamaa akasema unafahamu kabisa pale nyumbani kuna mtu amepanga hii njama ya mimi kuweza kutekwa, kwa sababu hawa walioniteka walitaka kuniua na niliwaahidi kwamba nawapatia pesa mara mbili ambayo wamepewa ili mimi niweze kuwa hai na waniambie nani ameniteka. Wakasema haiwezekani, so ataniacha tu hai. Kwa pale nyumbani kuna mtu ambaye anataka mali za babangu. Umeona? So mshikaji aliweza kufanyiwa hichi kitu na moja kati ya members wa familia yake. Yaani alitaka kuuawa ili huyo member achukue mali ambazo babake na huyu jamaa wetu Richard aliziacha. So tunamuona Ayode anasema kwamba itakuwa ni nani sasa unamuhisi? Akasema sijajua, lakini inabidi tuweze kufanya uchunguzi. Na sasa hivi mimi siwezi nika show up kwa sababu watakuwa wana plani nyingine. Kwa hiyo inabidi nijifiche sehemu. Na Ayode akasema twende ukajifiche kwangu. Jamaa akasema siwezi kwa sababu unafahamu watakuja kusearch kwako bila kupata taarifa ya mwili wangu kupatikana. Basi inabidi mimi niende kufanya nini? Nitafute nyumba ambayo ni private na nisiende hotelini kwa sababu pia wanaweza wakasearch. Basi wakasema poa. Jamaa yetu akasema kwamba ataongea na yule binti ambaye ni Beatrice aweze kumshawishi aweze kufanyaje kukaa kwake. Umeona, aliongea naye siku ile ambayo alisema kwamba nikirudi kesho nataka nije uniambie wewe ni nani, umetokea wapi na ulipe bili. Sasa mshikaji wetu alimwahidi Ayode kwamba ataongea na yule binti na atakubali tu. Basi huku upande wa pili unaambiwa madamu wake ni daktari yule, anasema kwamba huyu ndugu yako bwana hawezi kulipa pesa yote, akumbuke mpaka sasa hivi kitu chochote. Kwa hiyo hizo pesa mama utazilipa tu kwa kufanya kazi. Umeona? Basi huku upande wa pili unaambiwa Beatrice amekuja, anamchungulia mshikaji. Jamaa akasema mimi nipo, sijakimbia. Umeona? Akakaa hapa. Kumbe jamaa yetu alikuwa na michuzi tu, akamtolea bahasha yenye pesa nyingi sana akampatia Beatrice. Beatrice akasema hii ni nini? Akafungua na kuta pesa. He? Akasema umeiba wapi hizi pesa? Jamaa akasema nimeiba? Wewe vipi? Mimi naiba vipi pesa? Akasema mara mwisho umeniambia ukumbuki chochote. Sasa hizi pesa umezitoa wapi kama sio kuiba? Umeona? Basi mshikaji wetu akasema kwamba wewe tulia, na nimeshakwambia kwamba nahitaji hifadhi kutokea kwako, na hizo pesa zitakusaidia kulipa hizi bili, lakini pia zitakusaidia mimi kukaa kwako kwa muda fulani, na kama hazitoshi nitaongeza. Beatrice akawa ameingia kwenye majaribu kwamba mama yangu nafanya kitu gani? Wewe unataka nini kwenye maisha yangu? Ni jambazi. Jamaa akasema mimi sio jambazi na sio mtu mbaya. Umeona? Basi unaambiwa kweli ikabidi alipe bili pale, na leo amerudi nyumbani kwa na mawazo kinoma, amerudi na zile pesa. Juliet amekuja anasema wewe nini? Akasema wewe na uweza kugonga mlango. Akasema bwana nigonge mlango wa nini? Akachukua ile bahasha, akafungua moja kwa moja akakutana na michuzi, unaambiwa pesa za kutosha. Akasema umeiba wapi hii pesa? Akasema mtulia kwanza basi. Unaambia Beatrice kuna mshangao kama utoa hapo kwamba wewe tulia, umeona? Juliet akasema hizi pesa ni nyingi sana. Akasema ni za yule jamaa. Kumbe yule jamaa ana pesa, amezitoa, amesema nilipie pale, lakini pia anataka kukaa na mimi. Juliet akasema nini? Akae na wewe, unamjua? Unajua huyo jamaa labda ni mwizi, umeona? Yaani unajitafutia matatizo wewe. Akasema rudisha hizo pesa basi. Juliet akasema hizi pesa sikupi. Umeona? So pesa bwana unaweza kaona inaweza kukununua hata wewe mwenyewe. So unaambiwa leo huku amekuja Ayode na akamwambia kwamba hii simu utaitumia kwa ajili ya mawasiliano. Jamaa akasema simu ya gharama hii unanipatia mimi leo? Tulia kwanza, mimi inabidi nizuge niwe na maisha ya kawaida. Kumbe bwana huyu Richard ni ana pesa kinoma na kwao pia wana pesa. So akamwambia kwamba inabidi a stay low key, akakae na yule Beatrice kwa sababu alikubali kukaa naye. Kwa hiyo mpaka pale ambapo atakuwa anapata taarifa pale nyumbani nani ambaye ni mtu mbaya aliyekuwa anataka kumdhuru Richard. Basi unaambia kweli ameruhusiwa siku ya leo na ameenda nyumbani kwa nani? Kwa Beatrice. Akawa ameshangaa, mimi nilijua kuna unakaa nyumba nzima. Beatrice akasema wewe ni mjinga. Yaani mimi nikae nyumba nzima kwa kazi gani? Mimi nakaa chumba kimoja. Kwa hiyo tutalala wote mimi na wewe hapa. Akasema kwa hiyo kama unahisi hichi chumba ni kidogo na uwezi, chukua vilago vyako ondoka. Aondoka. Jamaa akasema basi basi nitakaa hapa hapo sijali. Basi unaambia baadaye amepika chakula Beatrice amemletea mshikaji. Jamaa anasema kwamba chakula mbona hakina hata nyama? Beatrice akasema unasema nini wewe? Nyama? Wewe nyama ulitoa hela kununua nyama hapa? Ule hivyo hivyo kwa sababu jamaa akasema mimi sijazoea kula chakula bila nyama. Akasema wewe ukumbuki chochote. Umejuaje kwamba zamani ulikuwa unakula nyama kila siku? Jamaa akasema ni feeling tu. Akasema feeling, kula hicho chakula hivyo hivyo. Umeona? Basi mshikaji ikabidi aendelee kuishi maisha. Sasa tunarudishwa kwenye nyumba ya kina Richard huku ambapo kwenye hii familia ndo kuna mtu ambaye alitaka kumtoa uhai Richard. Hapa kuna mjomba ambaye anaitwa Uncle Alba, kuna shemeji yake ambaye amemuoa dada yake, huyu anaitwa Lisa, huyu shemeji yake anaitwa Jide, lakini pia kuna mama yake wa kambo anaitwa Tonya. Umeona? Basi hao wote wana discuss hapa sasa, mpaka sasa hivi hajapatikana Richard, tufanye kitu gani? Na hapa kwenye hii familia, kwenye kampuni ambayo Richard anaisimamia, basi unaambiwa kuna pesa ambayo Wanapokeaga kila mwisho wa mwezi, hata kama wafanyi kazi kwenye ile kampuni, ni kama share tu ambayo baba yao aliwaachia. Sasa wanasema kwamba hatujapata allowance yetu mpaka sasa hivi, na Richard ndo anatoaga hiyo allowance, yani bila Richard hakuna pesa inayotoka. Sasa Richard hajapatikana mpaka sasa hivi, tunafanya kitu gani mama? Sema kitu. Mjomba anasema kwamba kama vipi ile kampuni, kwa sababu babake na Richard alisema kwamba kama yeye atafariki basi Richard ndo ataichukua hiyo kampuni, na kama Richard hatakuwepo basi huyu uncle ndo ataichukua hiyo kampuni. Basi uncle anasema kwamba ile kampuni basi niendelee kuisimamia mimi tu, kwa sababu mpaka sasa hivi Richard hayupo. Basi Ayode anasema kwamba hatujakata tamaa bado ya kumtafuta, kwa nini mnataka mwanze kugawana mambo ya mali hapa sasa hivi? Hii sio sawa. Basi Tony ambaye ni mama wa kambo wa Richard anasema kwamba sio sawa pia, kwa hiyo inabidi tumsubiri mpaka tuconfirm Richard yupo au hayupo, na hata kama amefariki tupate mwili wake. Jide anasema kwamba mpaka sasa hivi inabidi tuzidishe juhudi za kuweza kumtafuta Richard huko alipo. Basi mjomba unaambiwa akapokea simu katoka nje, akaanza kuongea na hiyo simu kwamba wewe si nilishakwambia usinipigie simu ovyo, nitakupigia mwenyewe niko nakuhitaji, umeona? Nitakupigia mpaka kila kitu kitavyokuwa sawa, umenielewa? Usinipigie pige simu ovyo. Mjomba hatujajua ni simu gani ambayo alikuwa anaongea nayo na alikuwa anaongea na nani hapa, umeona? Basi akawa ametoka Ayode kwa ajili ya kuondoka hapa. Sasa akaitwa na huyu mzee. Mzee akasema kwamba hivi Richard pale kwenye kampuni hamna mtu yote ambaye alimpatia wadhifa wa kutoa pesa yeye asipokuwepo? Jamaa akasema alikuwa hamna mtu yote ambaye Richard alimwamini. Akasema kwani haiwezekani kwenye uongozi pale tupige tu kampeni mpya, mimi labda niingie pale niweze kushikilia nafasi ya Richard kwa huu muda. Ayode akasema ngoja kwanza mpaka tufuatilie kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Tunamuona mjomba ni ana uchu kinoma wa kuweza kukaa nafasi ambayo Richard alikuwa anakaa. Hatujajua ni kitu gani ambacho anakitaka. Umeona? Basi huku upande wa pili tunamuona Beatrice alikuwa anajiandaa zake kwenda kazini na anamwambia Richard kwamba hayo maji utaoga hapo, bafu liko nyuma hapo. Richard anashika yale maji ya baridi. Anamwambia kwamba mimi haya maji ya baridi, sijazoea kuoga maji ya baridi. Akasema hujazoea kuoga maji ya baridi, umeona humu ndani kuna nini ambacho kinakuchemshia maji wewe? Umeona? Jamaa ikabidi azuge kwamba daktari ndo amesema kwamba nisioge maji ya baridi. Beatrice akasema ni daktari. Sasa sijui nafanya kitu gani? Mimi nachelewa kazini. Ghafla umeme ukakatika. Akasema ehe, angalia sasa. Hiyo ita yenyewe nitaka nikuchemshie maji, umeme ndio umekatika. Na umeme ukatika huu mtaa ni unakaa karibia hata wiki moja. Yaani wanaishi maisha ya shida kidogo. Kwa hiyo ikabidi huyu Beatrice aondoke tu kwenda kazini, na huyu jamaa akaambiwa utaoga tu hayo maji, kama hutaki kaa hapo unuke mwenyewe. Basi akawa ameondoka zake. Basi unaambiwa leo huku upande wa pili nyumbani tunamuona Jide anaongea na mke wake sasa ambaye ni Lisa. Umeona Lisa anasema kwamba mimi nahitaji ile pesa, nahitaji allowance yangu, mpaka huyu Richard arudi ni lini? Umeona jamaa yetu Jide anasema kwamba subiri atarejea. Akasema hivi kwa nini tusitengeneze kampeni ya wewe uweze kuchukua ile kampuni, uweze kuwa kiongozi baada ya Richard, kwa sababu wewe ndo kijana pekee ambaye unaweza ukaongeza ile kampuni sasa hivi. Yule mzee hawezi kuongeza hii kampuni. Jide akasema kwamba mimi nahisi kwamba tumsubiri tu mwenyewe muhusika. Umeona kama atakuwepo. Basi tunamwona baadaye jamaa yetu Richard kumbe aliweka umeme bwana. Basi Beatrice amerejea akamwambia kwamba mpaka sasa hivi hujaoga, umekaa vile vile nilivyokuacha. Jamaa akasema nishasema siogi maji ya baridi mimi. Umeona? Basi ikawa ni kama ni mzigo tena kwa Beatrice kwa huyu jamaa kukataa kufanya vitu. Yaani inaonekana kama vile alikuwa amezoea maisha fulani hivi ya kishua kinoma. Basi leo tunamuona Beatrice anafua zake hapo, jamaa ametoka nje. Anamwambia kwamba manguo yote hayo mbona unajipa kazi wewe? Si ununue washing machine. Akasema kwamba hivi wewe hapa tu mtaani umeme wenyewe wa shida. Unataka hiyo washing machine hiyo natumia na kichwa chako au? Jamaa akasema basi sikufikiria hivyo. Akasema mimi ninachokuomba wewe ni upate tu ufahamu wako, ujue unapotokea uweze kuondoka kwenye nyumba, kwa sababu unanipa mawazo, unanipa stress. Yaani inabidi uondoke tu hapa. Jamaa akawa anacheka, unaambia. Akasema unacheka? Haya. Umeona? So tunamwona Beatrice ni kama amemchoka huyu mshikaji. Basi nyumbani huku tunakuja kumuona wamekaa kikao tena. Ango anasema kwamba mpaka sasa hivi hatujapata taarifa yoyote kuhusiana na huyu kijana wetu Richard. Sasa mnadhani kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Umeona? Basi mama anasema kwamba bado haja confirm, polisi muda wote wanatuzungusha tu, sijui kitu gani kinaendelea. Basi mjomba akasema kwamba kama vipi huyu Richard alikuwa hana mpenzi yote ama alikuwa anatoka naye na date naye? Mama anasema kwamba alikuwa na wanawake wengi, hatujajua ni nani ambaye alikuwa naye amesettle naye. Basi mjomba akasema kama vile alikuwa na wanawake wengi, I say, yani alikuwa hana hata mtoto kijana, kama atakuwa amefariki ndo damu yake inaishia hapa. Huyu Jide akasema mbona mjomba unaongea kama vile huyu Richard amefariki tayari? Unajua nini kuhusiana na hichi kinachoendelea? Mjomba akasema mmenielewa vibaya sasa, hapana. Mimi sijasema kwamba Richard amefariki. I say hapana hapana, kama ondoka zake. Baada ya kugundua kwamba hawa watu wanaweza kumsanukia, umeona? Basi mama anasema kwamba lazima waendelee kusubiri. Hapa kuna huyu mzee anaingia anaitwa Dr.
Steve ambaye alikuwa anamtibia mama yake na Richard wa Kambo huyu Tonya. Basi akawa amefika hapa na mama yake akamwambia kwamba haya, twende chumbani tukaendelee na matibabu. Basi huyu daktari kumbe alikuwa na mahusiano na huyu mwanamke na anamwambia kwamba inabidi tufanye haraka, kwa nini tunachelewesha, umeona? Basi mama yake na Richard wa Kambo anamwambia kwamba subiri kwanza, mbona una haraka sana eh? Unataka mpaka tusanukiwe? Basi huyu daktari akasema basi sawa, haina shida, mimi ndasubiri, umeona? Kitu gani kinachoendelea hatujafahamu tena, wana mpango gani kwenye hayo wanayoongea, ni kitu gani ambacho wanasema wanatakiwa kiharakishe. Mpaka sasa hivi mjomba ana mashaka, I mean tuna mashaka naye kwamba alikuwa anaongea na simu ambayo ilikuwa kidogo ina utata, lakini pia hawa watu wawili Dr. Steve na Tonya ambaye ni mamake wa kambo na Steve, pia kuna kitu ambacho kinaendelea baina yao. Basi leo kwa upande wa pili tunakuja kumuona jamaa yetu Richard ametoka kuoga, anakutana na Juliet ambaye ni rafiki wa Beatrice. Anamwambia kwamba hivi wewe huu ni aibu kukaa kwenye nyumba moja na mwanamke alafu hata hatukujui. I say kama una plani chochote kibaya kuhusiana na rafiki yangu nitakumaliza mimi mwenyewe. Umenielewa vizuri? Basi anampiga mkwala Richard kwamba kama kuna kitu anakiplani kibaya basi akiache mapema. Basi jamaa akasema haina noma. Baadaye tunakuja kumuona Ayode amekuja kwenye hii nyumba hapa ambaye jamaa yetu Richard anakaa na anampatia taarifa kwamba Uncle Alba ni mtu ambaye anaonekana kama vile na maneno fulani hivi, yani kama vile anakuchukia, yani kama vile anaomba uwe umefariki. Sasa hujajua kitu gani kinaendelea. Unahisi huyu ndo atakuwa ni plan michongo ya wewe kuuawa. Jamaa akasema by the way, uncle waga anipendagi siku zote, sijajua, sijamfikiriaga kama anaweza kafanya hichi kitu. Umeona? Basi jamaa anasema kwamba story ndio hizo hapo, umeona? Basi jamaa yetu akamwambia Ayode kwamba inabidi tutengeneze plan, tumtafute mtu aweze kutusaidia kuweza kufanya nini? Kufanya uchunguzi pale ndani. Basi ghafla anatokea Beatrice anasema uchunguzi gani? Umeona? Akawa amewasikia maneno yao. Kuna kitu ambacho walikuwa wanakificha, wanamficha yeye. Akasema uchunguzi gani? Wewe unanificha kitu. Wewe ulisema ukumbuki chochote. Huyu ni nani? Umeona? Basi jamaa yetu akasema kwamba naomba unisikilize vizuri. I say Beatrice akasema hamna. Nyie kuna kitu ambacho mna plan kwa ajili yangu mimi. Nampigia sasa hivi simu polisi. Basi unaambia jamaa anataka kujieleza pale, Beatrice akawa amepiga simu polisi, anasema kwamba afande, naomba muweze kufika kwenye mtaa fulani. Jamaa akasema wana plan kuniua mimi na baadhi ya ndugu zangu, umeona, pale nyumbani. Ikabidi Beatrice akate hiyo simu, akasema unasemaje? Akasema ndio, mimi nilitekwa na moja kati ya ndugu yangu na alitaka kuniua ili aweze kumiliki mali. Sasa tunajaribu ku find out ni nani, ndio maana najificha mpaka sasa hivi. Basi Beatrice akawa aamini hicho kitu, anasema hamna, nyie mnanifekia tu story hapa. Jamaa ikabidi atoe simu yake aonyeshe picha zake kwenye akaunti yake ya Instagram. Akasema hii ni Instagram, kila mtu anaweza akafungua Instagram na akaonyesha maisha yake ya uongo. We ni muongo. Basi jamaa akaingia Google akasearch kampuni yao na akamuonyesha kwamba yeye ndo huyu. He? Basi Beatrice anaijua hiyo kampuni, akazimia kujua kwamba huyu jamaa ndo bosi wa hiyo kampuni. Umeona? Baadaye akampepelea akaamka. Akasema kitu gani kinaendelea hapa? Akasema ndo hivyo, mimi nataka nikwambie kwamba nahitaji msaada wako mpaka sasa hivi na nipo tayari kulipa pesa yoyote ile. Nataka ujifanye kama wewe ni mfanya usafi kwenye nyumba yetu ili uweze kugundua kitu gani ambacho kinaendelea pale ndani. Basi kweli unaambiwa Beatrice akawa amepewa hiyo kazi na Ayode akampeleka leo kwenye nyumba ya kina Richard, na akawa anashangaa kwamba ndo anaishi nyumba hii, umeona mbona nzuri hivi. Basi akawa amefikwa hapo nyumbani na akaenda kutambulisha kwa Tonya ambaye ni mamake wa kambo na Richard. Akamwambia kwamba huyu ni mfanyakazi ambaye ulikuwa unahitaji kwa sababu kuna mfanyakazi wa kwanza aliondoka. Basi Tonya anasema da, nashukuru sana kwa kuweza kujiongeza Ayode, nilikuwa nahitaji binti wa kazi. Basi Beatrice akajitambulisha kwa Tonya hapo, basi akamfahamu, basi akamuonyesha chumba chake cha kulala. Umeona? Basi Beatrice akawa ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye nyumba ambayo siri gani inayoendelea yeye ndo anatakiwa achunguze. Umeona? Basi leo kupamekucha anapika chai kwa ajili ya familia, na Tonya alikuwa amempenda sana huyu binti na akamwambia kwamba mimi niandalie chakula fulani hivi soft, anko anapenda chakula fulani hivi kigumu kigumu, na akawa anamtajia kila mtu kwenye nyumba anapenda kula chakula gani cha asubuhi. Umeona? Basi Beatrice akasema sawa madam, naandaa. Basi baadaye akawa amegundua kuna huyu jamaa yetu Dr. Steve amefika hapo, ikabidi aende kusikiliza maongezi yao pale chumbani. Basi anamsikia Steve anasema kwamba hivi unadhani mimi na muda wa kusubiri kiasi hiki hapa? Umeona? Tonya akasema mimi najua unanipenda na mimi nakupenda pia, na najua kabisa unataka kukaa na mimi, lakini tupatiane muda kidogo ili niweze kuhakikisha kwamba mambo yote yatakuwa poa na mimi niweze kuondoka kwa amani kwenye hii nyumba. Umeona? Dr. Steve akasema bana, mimi nimeshachoka kusubiri, nakupenda na nahitaji kukaa na wewe, kufanya familia na wewe. Umeona? Tonya akasema sawa, lakini nipatie muda kidogo tu tujue Richard yuko wapi. Umeona? Kumbe huyu Tonya alikuwa na mahusiano na huyu daktari, ambapo babake Richard alifariki, basi akaanza kuwa na mahusiano na huyu daktari. Umeona? Na daktari anasema kwamba anahitaji kuwa naye kwenye mahusiano. Basi ili huyu Tonya asijulikane kama vile labda alimuua mume wake kwa ajili ya kuwa kwenye mahusiano na huyu jamaa mwingine, inabidi mambo kwenye hii familia yawe shwari, asiweze kuondoka kwenye wakati mgumu kama huu hapa. Basi tunamuona Beatrice amesikiliza, ghafla anatoka Tonya, anamwambia Beatrice unafanya nini hapa? Akasema kwamba nilikuwa nataka nikuambie kwamba chakula kiko tayari. Basi Tonya akasema sawa nakuja. Muone. Basi leo kulikuwa na kikao pia huku, tunamsikia Jide ambaye ni shemeji mtu anapiga simu polisi, anasema kwamba yaani nyie kila siku mnasema mnafuatilia mnafuatilia, mimi nishachoka. Mimi namhitaji shemeji yangu akiwa hai, muone, na kama amekufa pia tupate taarifa, sio kila siku mnatuzungusha tu, muone. Basi mama yake na Richard Wakambo anasema kwamba aisee, yani hawa polisi sijui wakoje. Uncle Alba anang'ang'ania kwamba mimi nadhani tuwape tu taarifa kijijini kwamba Richard amefariki. He, kila mtu akashangaa. Jamaa yetu Jide akasema kwa nini mjomba kila siku unaongelea mambo ya Richard kufariki? Wewe kuna kitu unajua aisee, kwa sababu sio mara ya kwanza kukusikiza. Akasema hapana, sio hivyo, lakini naona kama vile tunazidi kuchelewa na allowance zetu tuzipati. Kila mtu ana maisha yake, anatakiwa aendelee na maisha yake hapa. Lisa akasema mimi ninachohitaji ni pesa zangu, na ili tuweze kuconclude haya mambo, mimi nataka mwanaume wangu ndo aweze kupewa position ya Richard, aweze kuongoza ile kampuni. Elba akaanza kucheka akasema aisee, haiwezekani, huyu bado ni kijana mdogo alafu hana uwezo wa kuongoza ile kampuni. Baada ya kaka yangu kufariki alisema kwamba Richard asipokuwepo mimi ndo naongoza ile kampuni. Basi unaambiwa wakaanza kugombaniana tena kama vile kila mmoja ndo awe kiongozi wa hiyo kampuni. Basi mama akasema hapana, hakuna chochote ambacho naweza nikakiamua hapa mpaka Richard wangu apatikane. Umenielewa? Kwa hiyo nyie kujidanganya eti mnapata kampuni ni uongo. Basi mama akawa amefunga hivyo. Umeona? Basi tunamwona Lisa amechukia huko, anasema kwamba mimi sielewi kwenye nyumba, mimi nataka pesa yangu, mimi nataka niende Dubai sasa hivi. Jamaa yetu Jide anasema kwamba vumilia kidogo basi, mbona kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa mpenzi wangu? Vumilia tu kidogo, mambo yote yatakuwa sawa. Hapana, wewe una uwezo wa kuongoza kampuni. Nashangaa kwa nini unajifanya kama vile hutaki. Umeona? Basi tunamwona Lisa pia ni kama vile anamconvince mpenzi wake aweze kuongoza ile kampuni. Labda na yeye pia anaweza kawa ameshughulika kwenye kumteka kaka yake na kutaka kumuua, hatujafahamu pia. Basi ametokea Beatrice kwenye choo hapo upande alikuwa anafanya usafi. Lisa akasema ulikuwa unafanya nini? Akasema madam, alikuwa amejifanya amevaa earphone, anasema nilikuwa sisikii chochote, nilikuwa nafanya usafi. Basi akawa ameshtuka kwamba huyu binti alikuwa amewasikia nini? Umeona? Leo tunamuona huku ilikuwa ni weekend, Beatrice amerudi nyumbani na anamkuta Richard. Anamwambia kwamba pale nyumbani kwenu mambo yanazidi kuwa yananichanganya mimi kichwani. Jamaa akasema licha ya yote, kwanza nikushukuru kwa kuweza kufanya hii kazi kwa moyo wako mzuri, kwa sababu wewe ni mwanamke special sana. Akawa amemkisi Beatrice. Beatrice akawa ameshangaa, huyu jamaa amenibusu. Akasema yeye nipe updates za nyumbani. Akasema pale nyumbani mimi nahisi kama vile sijajua ni Uncle Elba ndo ana mpango huo, kwa sababu anaonekana anakuchukia sana, lakini pia sijajua kama ni Jide, lakini Jide anakuongeleaga mazuri, Jide anakupambaniaga. Nahisi kwamba Jide anataka wewe uweze kupatikana haraka. Umeona shemeji yako hana shida yoyote, ila nahisi kama Uncle Alba ndo atakuwa na matatizo. Akasema vipi kuhusiana na Tonya, mamangu wa kambo? Akasema Tonya hana chochote, Tonya hana baya, yani mi kwanza Tonya anataka pia wewe upatikane, umeelewa? Anasema kwamba hamna mtu yoyote ambaye anaweza kuchukua nafasi yako mpaka wajue umefariki au uko hai. Jamaa akapanic. Kufariki au niko hai? Umeona? Huyu Tonya mamangu wa kambo ndo alikuwa anataka mimi nifariki ili achukue mali za baba yangu. Akasema hujanielewa hivyo. Tonya anakutetea wewe wala hana shida na wewe. Jamaa akasema hamna, mimi najua mama wa kambo ndo kila kitu amesababisha, wala sio anko wangu. Umeona? Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona Uncle Alba anaongea na simu leo, anaongea na mwanamke mmoja. Anasema kwamba mimi tayari na watoto wa kike, nataka unipatie mtoto wa kiume. Na unafahamu na plani nyingi sana za maisha yetu yawe mazuri. Kwa hiyo naomba unifanyie hicho kitu. Sasa Beatrice alikuwa pembeni hapa anasikiza hizi conversation. Aka amejifanya amejikwaa hapo. Uncle akamwangalia, "Wewe nini?" Akaanza kulia. Akasema, wewe unalia nini? Akasema, uncle, nimemwona yule kijana ambaye mmesema amepotea. Ndo anaitwa Richard. Mbona ni mzuri vile sasa? Watu mbona wana roho mbaya hivi? Akasema usijali, umemwona wapi? Akasema nimemwona kwenye picha, ni mzuri, ni handsome. Kwa nini lakini unafanya hivi? Akajifanya analia. Basi akamuuliza swali la kinafiki uncle kwamba hivi uncle, wewe unaweza ukamteka uncle wako kwa sababu ya mali ili uweze kulisi mali? Uncle akasema yani mimi ni bora niwe na uncle ambaye ni mchoyo kuliko kuwa na uncle ambaye amefariki. Siwezi kabisa. Basi akathibitisha kwamba yeye hawezi kumpoteza mtu kwa sababu tu ya kuweza kuchukua mali zake. Basi Beatrice akazidi kuchanganyikiwa, mbona kuna muda anaonekana kama uncle ndo mbaya, kuna huu muda anaonekana anamtetea au anaongea tu. Basi tunakuja kuona baadaye anaongea na simu na Richard hapa. Richard anampastia stories za mtaa wake huko, anamwambia ni mtaani kwako hapa watu wambea kinoma, yani nikionekana tu naanza kuongeleka mimi tu, yani vitu vya ajabu kweli. Beatrice anacheka tu huko. Basi jamaa yetu akamwambia kwamba vipi kuhusiana na mimi na wewe tuweze kuwa labda watu ambao ni wa karibu, mpenzi wangu. He? Beatrice akamshangaa, mpenzi wako? Jamaa akasema nimeteleza. Akasema umeteleza kuniita mpenzi wako kweli? Jamaa akasema sikiza nikwambie kitu, nataka nikutoe leo out, twende dinner, afu ndo utajua hilo jina la mpenzi nimeteleza ama sijateleza. Basi naambiwa leo Beatrice akawa amejiandaa, anataka kutoka zake out kwa sababu ilikuwa ni siku ya weekend na yeye kuweza kutoka kwenye nyumba kwenda nyumbani kwake. Basi tunamwona mama yake na Richard wa kambo amekuja, Tonya amekaa hapo. Ghafla simu ikaita ya Beatrice, akachukua ile simu. Akasema madam, akasema pokea tu hiyo simu sijali. Kumbe alikuwa ni Richard bwana. Akaongea naye akasema vipi upo tayari? Akasema niko tayari kwa ajili ya kutoka, kwa sio muda nitakuja. Basi Tonya akaanza kucheka. Akamwambia vipi kijana wewe upo kwenye mahusiano si ndio? Akasema hamna, ni rafiki yangu tu. Akasema sikiliza, mimi najua wewe ni binti mzuri na huyo anataka kutoa leo dina, si ndio? Ni kijana unayempenda. Akasema sijajua kama nampenda au simpenda. Akasema wewe ni binti, jipe nafasi ya kupenda mtu. Umeelewa? Sikiza nikwambie kitu. Mimi natamani sana Richard angepatikana ili kwenye hii nyumba waweze kuniachia kidogo, sababu mpaka sasa hivi rahisi kama mimi naweza nikawa nimempoteza Richard ili niweze kuchukua mali za baba yake. Lakini mimi sina hizo tamaa kabisa. Mimi nilichokuwa na kifanya kwenye nyumba ni kumpenda baba yake na Richard. Japokuwa sawa sijabarikiwa naye watoto, lakini sasa hivi natamani tu Richard aweze kuja na niweze kupata pia nafasi ya kuweza kumpenda mtu mwingine. Kwa hiyo wewe kama umepata nafasi ya kupenda mtu, mpende. Afu sikiliza kitu. Nakuletea gauni ambalo babake na Richard alininunuliaga na nikavaa siku ya date. Basi unaambiwa Tonya kama amempatia gauni ambalo alivalishwaga na babake na Richard kipindi yuko hai alipokuwa anapelekwa date. Akamwambia kwamba nakupaka na makeup, kampaka na makeup hapo nawaambia. Muone, akamwambia kwamba umependeza sana Beatrice. Muone, akampatia na wigi. Beatrice akasema sasa mimi sivagi au madudu yana joto, sivai kabisa. Akamwambia hamna, hii ndio inaendana na hiyo nguo uliyovaa sasa. Akasema madam, mimi siwezi kuvaa mavitu. Yana joto afu yananibana. Akasema mimi ndavaa kofia yangu tu navaa kila siku. Akasema uvae kofia? Kofia na hizi nguo, acha ujinga. Hebu chukua hii uvaa afu niambie kikubana utavua. Basi akalivaa hapo akamwambia da, umependeza sana. Kumbe unafichaga urembo wako hivi. Umependeza. Basi kweli unaambia Beatrice kama ametoka ameenda kukutana na jamaa yetu Richard, na Richard akawa amemshangaa. Do, umependeza leo. Akasema ndio, Auntie Tonya amenivalisha, amenipatia nguo ambayo anasema babako alimnunuliaga kipindi ametoka naye out. Akasema huyu Tonya anajifanya tu lakini ndo mbaya kwenye ile nyumba. Akasema usimfikirie Tonya vibaya, Tonya hana neno lolote. Akasema mimi najua Tonya ndo mbaya. Basi jamaa yetu Richard anahisi yule mamake wa kambo ndo alitaka kumuua, umeona? Basi wametoka hapo wakawa wanakula zao wanakunywa. Basi Beatrice alionekana hayupo comfortable. Jamaa akasema mbona kama uko huru? Akasema naogopa kwa sababu mtu yote akikuona hapo itaonekana kama upo hai, na nikionekana na wewe inaonekana mimi pia ni mtu ambaye nilikuwa najua hii siri. Jamaa akasema kwa unataka vipi? Akasema twende tu nyumbani, umeona? Basi kweli wakawa wamejiandaa wameenda nyumbani. Basi leo mshikaji wetu akawa amemnunulia zawadi Beatrice, akamwambia angalia, nimekuletea zawadi hii hapa. Basi Beatrice akawa amefurahi sana kuona begi ambalo jamaa amemnunulia. Basi ghafla hapo hapo naambia jamaa akamkwida. Beatrice akasema kwamba mimi sitaki kufanya hichi kitu. Jamaa akasema usijali, mimi nitajipa tu muda, umeona? Wakajikuta na kiss. Ghafla akatokea Juliet. Akasema wewe una hata aibu. Kwa ulikuwa unataka hichi kitu kwa rafiki yangu, si ndio? Basi unaambiwa ikabidi Beatrice amtoe Juliet nje. Akamwambia una shida gani? Una shida gani? Akasema wewe huyu jamaa sasa hivi anataka kufungua katikati ya mapaja yako. Umeona nilichokuwa nakwambia? Hana nia nzuri. Akasema sikiliza Juliet, hujui chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha ya huyu jamaa. Kwa tulia tu na uondoke sasa hivi. Sihitaji chochote, sihitaji kuongea na wewe kitu chochote, naomba uondoke. Akawa amemfukuza Juliet. Basi unaambiwa Beatrice akaenda kumlalia jamaa yetu Richard, ni kama alikuwa amempenda tayari mshikaji. Basi leo huku asubuhi pamekucha walikuwa wamelala pamoja, na akawa amepokea simu kutokea kwa Ayode kwamba Ayode amesimamishwa kuingia kwenye ile nyumba. Muone, na Tonya ambaye ni mamake wa kambo na Richard. Richard akazidi kuconfirm kwamba yule mamake wa kambo ndio alikuwa na plan zote za kuweza kumteka Richard. Akasema kwa nini sasa amekusimamisha kuja hapo nyumbani? Anasema wewe ndio unachochea kufanya watu wagawane mali kwenye kampuni. Hapana ise. Muone? Basi unaambiwa ghafla Beatrice akaanza kumtetea, akasema hana shida yoyote, anachokitaka Tonya ni kuwa tu huru na mpenzi wake ambaye anampenda wa maisha yake. Akasema mpenzi wake? Unaongea nini? Akawa ameteleza kuongea, yani kutoa siri kwamba anatoka na Dr. Steve. Akasema niambie kitu gani ambacho umekimaanisha hapo? Akasema ndio, Tanya baada ya babako kufariki ameingia kwenye mahusiano na Dr. Steve na anahitaji kuwa naye kwenye mahusiano. Akasema Dr. Steve? Nilijua kuna kitu kinaendelea kwa yule mwanamke na yeye ndo alikuwa ana plani za kuniondoa mimi. Akasema hamna, wewe uelewi, sio hivyo. Umeona? Jamaa yetu akawa amejistai tu, akasema sawa basi sawa, nimekuelewa. Sasa kitu ambacho alikifanya huyu jamaa yetu Richard ni kwenda nyumbani pale na akajitokeza siku ya leo, akaja kumwambia kwamba We Tonya, Tonya, akawa amemuita, naomba ondoke kwenye nyumba yetu. Wewe ndo shetani kwenye nyumba. Unataka kuniua na upoteze familia yangu, si ndio? Naomba uondoke. Tonya akawa ameshangaa, wewe umetokea wapi na kwa nini unaongea hivyo? Akasema sina muda kukueleza chochote, naomba uchukue mabegi yako na uondoke. Uondoke sasa hivi kabla sijakuitia polisi. Basi Tonya kweli, kwa sababu alikuwa anataka nafasi pia ya kuondoka kwenye nyumba bila kuwa na maneno mengine yoyote, akaenda kuchukua mabegi yake. Jide akamwambia kwamba subiri kwanza ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu Ulikuwa wapi? Lakini pia calm down, unataka kitu gani? Okay, unataka kinywaji gani kwanza? Basi jamaa akasema yani nafanya hivi kwa sababu tu ya, akasema najua unafanya kwa sababu si ni familia. Unataka kitu gani kwanza utulize jazba yako? Akasema nataka maji. Basi unaambiwa kweli kaletewa maji. Huku upande wa pili Tonya amemuita Dr. Steve na wakawa wamechukua mabegi kwa ajili ya kuondoka kwenda kwenye nyumba ya Dr. Steve kwa sababu alikuwa anamhitaji sana Tonya. Na hii ilikuwa ni nafasi pekee ya kuweza kuondoka kwenye nyumba bila kuwa na maneno kwamba alikuwa anataka kulilia labda mali za marehemu na vitu kama hivyo hapo. Basi tunamuona hapa Beatrice anamwambia kwamba mama samahani. Akasema usijali, nimefurahi kwa sababu nimepata pia nafasi ya kuweza kuondoka kwa uhuru kwenye nyumba bila kuwa na maneno yoyote. Basi akawa amemkumbatia na akawa ameondoka zake. Basi huku nyumbani unaambiwa Beatrice amemfuata Richard, anamwambia kwamba Richard umekosea, umefanya makosa yani umefanya makosa vibaya mno. Richard akasema najua wewe una huruma sana yule mwanamke kwa sababu alikuwa na wewe, anakutreat vizuri, lakini huyu ni mwanamke mbaya, umenielewa? Basi unaambiwa baada ya hapo Beatrice akawa amechukia ameondoka. Akati yupo jikoni huko, ameingia jikoni, anamsikia Jide anaongea na kwenye simu, anasema kwamba nyie kwa nini mlimwacha huyu jamaa? Mimi nataka muweze kumteketeza sasa hivi, msimbakishe hata kidogo. Kwa nini mlimwacha? Na niliwaambia mpoteze. Umeona? Beatrice kama amesikia mpaka akakosa nguvu za kukimbia hapo, unaona? Jamaa alivyokata simu akageuka akamkuta Beatrice. Beatrice sasa uzuri alikuwa amevaa earphone na akajifanya na sikiliza. Akasema wewe ulikuwa unafanya nini hapa? Akasema nimekuja hapa kupika. Na vipi kwani? Umeona? Basi jamaa akawa ameona, okay, Beatrice alivaa headphone, alikuwa hajamsikia chochote. Umeona? Kumbe Beatrice amesikia kila kitu na akavaa zile headphone tena akasema, kumbe huyu jamaa ndo mbaya. Mdoto alikuwa anaonekana msafi. Umeona? Basi tunamwona Richard amekuja kuangalia kwenye chumba cha Beatrice, anamkuta Beatrice hayupo, ashaondoka. Umeona? Kwa sababu jamaa alikuwa anaelekezwa lakini mshikaji alikuwa haelewi. Huku upande wa pili tunakuja muona Beatrice yupo na rafiki yake Juliet na anamwambia kwamba huwezi kuamini, siwezi nikampigia simu kumwambia Richard kwamba baba yake ni Jide shemeji yake kwa sababu hakunielewa. Alikuwa anahisi mwanzo anamtetea Tonya na hata nikimpigia sasa hivi nikamwambia atahisi bado mimi ni mwongo. Siwezi nikaongea naye na sipokee simu yake. Umeona? Basi akawa amezila hivyo. Huku upande wa pili tunakuja kumuona Ayode pamoja na Richard na anamwambia kwamba yule mwanamke ameondoka, sijui hata shida ni nini, na nishatokea kumpenda, siwezi kuishi bila yeye, inabidi nifuatilie alipo. Umeona? Basi tunaona leo pia wanacheza zao mchezo hapa nyumbani na Ayode akawa amepokea simu hapo ya kwamba anatakiwa aende ofisini sasa hivi. Basi akawa amemwaga Richard. Richard ametoka zake nje, alikuwa kwenye matembezi, anataka kurejea nyumbani. Kuna gari ilikuwa imepaki hapo, umeona? RAV4. Anataka kuingia ndani bwana, geti lilikuwa wazi. Jamaa mmoja akamnyoshea bastora akamwambia kwamba ingia kwenye gari sasa hivi faster. Umeona? Basi Richard ameingia kwenye gari, ni wale wale waliomteka mara ya kwanza. Wakasema kwamba hivi wewe tulikwambia upotee usionekane hapa. Akasema jamani, sikilizeni niwaambie kitu. Tufanye haya mambo yaweze kuisha hapa hapa. Niambie huyu jamaa wenu ambaye anawalipa hizi pesa muweze kuniteka mimi ni nani? Mimi ndo nawalipa pesa mara mbili yake au mara tatu kabisa. Jamaa akasema uko serious? Akasema ndio, niambieni ni nani? Basi unaambiwa watekaji wakatoa siri kwa sababu wamepewa donge nono. Wakasema kwamba ni shemeji yako Jide. Umeona? Basi unaambiwa Richard ameingia huku leo akamwambia Jide, Jide. Unaambiwa akamfuata akampiga ngumi, unaambiwa. Akasema kumbe ni wewe, muda wote tunamwaza mchawi wetu ni nani, kumbe ni wewe. Lisa anasema unasema nini wewe? Akasema ndio ndo huyu. Wakawa wameanza kupigana hapo, umeona? Na jamaa yetu akasema kwamba sasa hivi leo ndo mwisho wako, kwa sababu aliwapigia simu polisi pale pale walikuwa nje. Akasema jamani officers ingieni, huyu hapa mhalifu wenu. Basi kweli unaambia officers wakaingia wakamwambia Jide upo chini ya ulinzi kwa sababu ulikuwa umehusika na matukio ya utekaji na ulitaka kusababisha kifo cha mtu. Kwa hiyo twende polisi ukajieleze. Umeona? Jide akawa amechukuliwa na Lisa akawa amemuomba msamaha kakake kwamba sikujua kwamba huyu ndo mbaya siku zote. Basi upande wa pili kuja kumuona Richard amempigia Beatrice na Beatrice amepokea simu leo na jamaa akasema kwamba naomba unisamehe, nilikuwa nahisi Tonya ndo mbaya lakini kumbe sio Tonya. Jide Beatrice akasema ndio ni Jide. Jamaa akasema Jide, kumbe ulikuwa unajua, mbona hukuniambia sasa? Akasema hata ningekwambia usingenielewa kwa sababu nilimsikia anaongea kwamba yeye ndo mtu ambaye alikuwa amefanya hicho kitendo cha kukuteka wewe. Basi mshikaji akawa amemuomba aweze kukutana na Beatrice na wakamwomba msamaha Tonya. Kweli wameenda kwa Tonya leo alipokuwa anaishi kwa Dr. Steve na Jamaa yetu akasema kwamba siku zote umeishi kama mama yangu, japokuwa sio mama yangu kunizaa, lakini nilikupenda, ulinipenda, nikakuheshimu, lakini baadaye nilihisi tu kwamba wewe ndio umesababisha kifo cha babangu, lakini kumbe sio kweli. Naomba unisamehe kwa yote ambayo nilikuwa nakufikiria mabaya. Tonya akasema usijali, nilimpenda babako kwa moyo mmoja, wala nilikuwa sina kitu chochote kibaya, na alivyofariki niliumia sana, lakini nilikuwa sina njia nyingine, na mimi bado ni msichana mdogo, kwa hiyo nahitaji kuwa kwenye mahusiano. Nilianza kumpenda Dr. Steve na tukaingia kwenye mahusiano. Basi unaambiwa jamaa yetu Richard akaomba msamaha na Tonya akawa amewasamehe. Basi leo huku alivyokuwa nyumbani na Beatrice akamwambia kwamba alikuwa anaongea na simu by the way, akamwambia Ayode kwamba beba kila kitu kinachohusiana na Beatrice ukilete hapa. Beatrice akasema abebe nini? Akasema ndio, kwa sababu nimeshakutafutia apartment mpya. He? Akasema nipatie apartment? Apartment? Akasema ndio apartment, unaenda kuishi vizuri sasa hivi. Lakini pia achana na hicho, mbona una furaha sana? Nimekufungulia kampuni yako ambayo ulikuwa unasema unataka mambo ya usafi. Kwa hiyo nimekufungulia kampuni. Basi unaambia Beatrice mpaka akaanza kulia. Mungu, kwa mwisho wake wote ndio ulikuwa ni huu. Yani sijajua hata ni, yani sijui Mungu amefanya kitu gani. Akasema usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Basi Beatrice akaanza kulia kwa yote ambayo yalitokea, kwa sababu ni kama Mungu alikuwa anamuonyesha kwamba huyu jamaa ndo jamaa sahihi kwenye maisha yako. Basi jamaa yetu akatoa, basi unaambiwa jamaa yetu akatoa pete hapo, akamwambia kwamba unaweza ukawa mke wangu. Basi Beatrice akazidi kulia, unaambiwa akavalishwa pete hapo na jamaa yetu akaahidi kumuoa Beatrice. So niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. By the way, mimi naitwa Lil Ckey, hapa ni Storytime 360. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.